Alhamdulillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Tayib, tukiwa na katika mwendelezo wa mlango wa kutayamam. Ma niyatu tayammum, ni ipi nia ya kutayamam? Jim jawab, hiya nawaitu tayammum alistibahati salati, nimetia nia ya kutayamam ili kupata uhalali wa kuswali. Nawaitu tayammum, nimetia nia ya kutayamam liistibahati salati almafrudha, ili kupata ruhusa na uhalali wa kuswali swala faradhi. Nawaitu tayammuma, nimetia nia kutayamam liistibahati salati almafrudha, ili kupata uhalali wa kuswali swala faradhi. Si swali, mata yajibu tayammum, wakati gani inalazimika kutayamam? Kwa maana ni mambo yapi yanayomfanya mtu atayamam? La kwanza, inda faqdi almai, wakati wa kukosekana maji. Inda faqdi almai, wakati wa kukosekana maji, maji hamna kabisa kabisa, au yapo sehemu fulani mbali, lakini hakufiki, kuna nyama kali na wanyama hao hapapitiki, basi panaambiwa mtu huyo maji ameyakosa. Kwa maana hiyo, kama ana janaba anataka kutia udhu atatayamam. Athani, la pili, wa inda khawfi istimali almai, wakati wa kuhofia kuyatumia maji, libardi, kwa sababu ya baridi, au maradhin, au kwa ugonjwa. Ameambiwa na daktari mathalan, pengine unaumwa, ni mgonjwa, akaambiwa usije ukayatumilia maji zaidi ya kunywa, kwa sababu ukiyatumilia maji mwilini mwako ukikoga au kutilia udhu, ima kiungo kitachelewa kupoa au kitapoteza kabisa uwezo wake wa kufanya kazi, au unaweza ukaondoka duniani kabisa kabisa. Basi kwa hivyo huyu atatayamam. Au baridi, baridi kali na hana chombo cha kuweza kuchemshia maji, basi anaambiwa yeye atatayamam. Tayib. Athalithu, la tatu, wa inda lihtiyaji lilmai, na wakati wa kuhitajia maji, liatashi hayawani muhtarami, kwa ajili ya kiu ya wanyama tukufu. Maji yanayo, lakini vile vile huyu ni mfugaji na pale mtaani maji hamna, na maji machache tu, na maji yale pale ni kidogo maji yake, na maji yale pale anahitajia kutilia udhu au kukoga janaba, lakini vile vile maji hayo yatahitajia wanyama baada ya kuja kunywa. Mtu huyu anaambiwa asije akatumia maji yale pale, atayamam. Wanyama tukufu ni wapi? Wanyama tukufu ni wale ambao wanyama wasio tukufu. Wanyama wasiotukufu ni wanyama ni kama vile mbwa mkali ambaye anang'ata watu, anatafuna watu, anaua watu. Mbwa huyu hapewi maji kwa sababu hukumu yake ni kuuliwa. Lakini pia katika madhhabi ya Shafi'i imekuja kwamba baadhi ya vitabu kwamba mtu ambaye ni mzinifu mwanamme au mwanamke ashaoa kuolewa, huyu hukumu yake ni kuondoka duniani. Kwa hivyo kama atahitaji maji wakati ule, usimpe maji ili afe aondoke duniani. Hawa wanaitwa wanyama ambao si watukufu. Si swali, ma alladhi yubtilu tayammuma, ni mambo yepi yanayobatilisha tayammamu? Yubtiluhu, yataibatilisha tayammum, kullu ma yubtilu wudhu'a, kila lile ambalo linalobatilisha tayammum. Mtu anapokuwa ametayamam anahesabu iko tohara kamili, anahesabu iko tohara na udhu. Kwa hivyo likimpata jambo lolote katika yale mambo ambayo yakimpata mtu udhu unaondoka, basi na vile vile anapotayamam haipo tena. Kwa hivyo akitaka kufanya ibada ataanza tena kutayamam. Wa ru'yatul ma'i, na kuyaona maji, fi ghairi waqti salati, usiokuwa wakati wa swala. Kama mtu alitayamam pengine hakuna maji, lakini baadaye akaja akaona maji, wakati akiona maji pale pale tayamam inabatilika. Kwa maana kuanzia sasa akitaka fanya ibada lazima afanye nini? Atatia udhu wa maji, au likimpata janaba atakoga kwa maji. Warida, tunakuritadi, Allah tuhifadhi. Mtu akiritadi tu ina maana ibada zake zote, kama ni udhu alikuwa na hana, kama ni tayamam haipo tena. Allah tuhifadhi. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.